Afrika inasifika kwa maarifa ya asili, kwa maana ya kujua vyema dunia ya usiku. Na jua likichomoza, basi wajuzi wa dunia ya usiku wanatumia wasaa huo kupumzika. Ujuzi wa dunia ya usiku hubaki ziwani na baharini. Kipo kijiji sitakitaja jina kwa sababu maalumu. Kijiji hicho kipo kisiwani na shughuli zake zote hufanya usiku, na wakati wa mchana watu wote hupumzika, na hadi sasa ni mwiko kwa mkazi wa kijiji hicho kuangazwa na mwanga wa jua. Maalim Shafii The Don anasema babu hawezi kusimulia hadithi asubuhi au mchana, bali ni usiku tu. Karibu katika darasa la Maalim Shafii The Don, bingwa wa tiba asili, tabibu mwenye maarifa yanayofanana na rutuba ya ardhi ya asili ya Afrika. Maalim Shafii anakualika kwenye chaneli hii na kukumbusha kusubscribe na kutembelea ukurasa wake pekee wa Instagram wenye kutambuliwa kwa jina la Don_Shafineyz. Kabla sijaendelea, Maalim anakutaka ukae tayari kwa kitabu chake kipya ambacho ni muhimu kuipata nakala, kwani inaweza badili maisha yako. Kitabu hicho kitakuwa kwa lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili, na kinaitwa The Black Book ama Kiswahili ni kitabu cheusi. Wapo matapeli wengi mtandaoni wanaojifanya wao kuwa Maalim Shafii. Hivyo ndugu mfuatiliaji wa darasa hili, kwa makini sana usijetapeliwa na kudanganywa. Wasiliana na Maalim Shafii, mpigie katika simu yake ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 692 00 7575. Hiyo ndio namba utakayotumia kuwasiliana na Maalim Shafii The Don. Maalim ana kurasa moja tu ya Instagram, Don_Shafineyz. Pia hana kurasa ya Facebook. Epuka matapeli. Leo darasani tutajifunza jinsi wachawi wanavyopaa angani. Tutaona mengi ikiwemo njia watumiazo kupaa angani. Yawezekana umewahi kupaa angani bila kujijua. Hii mbaya zaidi ni bora upae kwa ridhaa yako au katae kuliko kuchukuliwa na kupaa hadi mahala usipopajua, basi dhahiri kitakachofanyika huko pia hautokijua. Watu wengi hulala usiku na kuota kama wanapaa. Tena watu wengine huota kama wanaanguka na hupiga yowe kuomba msaada. Baadaye wanashtuka wakiwa kitandani. Maalim anatueleza kuwa kinachopaa sio mwili bali ni nafsi yako. Mwili wako hautoshi katika ungo, mwili wako hautoshi katika fimbo au kutikavu, na mwili wako hauwezi kupenya kwenye pembe. Nafsi yako inapita popote ukitaka. Unaweza kupaa mkoa mmoja hadi mwingine kwa kurusha nafsi yako. Unaweza usiniamini katika hili, lakini wacha tukupashe habari. Mchawi mkuu wa kupaa ni mwanamke, lakini anaweza kuingiza nafsi yake kwenye mwili wa mwanaume na akatumia uume ule mwili alioingilia kumwingilia mwanamke mwingine. Unaamka asubuhi unaona akina mama wanakucheka, hujui wanakucheka nini. Unahisi labda ulikuwa ukipiga kelele na wao wanakusikia, kumbe la hasha. Baadaye mama mmoja anasema, ila huyo mtoto mtamu sana. Unajiuliza utamu upi? Na wao wanakuambia leo umeingiliwa kimwili na mwanamke mwenzio kwa uchawi wa kupaa. Unajiuliza mwanamke anawezaje kumwingilia mwanamke mwenzie na huyo mwanamke aliingiliwa ahisi raha ya kufanya mapenzi kwa kuingiliwa. Ndipo alipoweka chini na kuelezwa kuwa mwanamke mmoja alipaa usiku kwenda mji jirani na kumtafuta mwanaume mwenye mwili wa misuli iliyokomaa, kisha kumbumbaza kwa usingizi na kuchukua uume wake, kisha kwenda kutumia mahali fulani kwa kumwingilia mwanamke mwenzie. Simulizi za uchawi zipo nyingi sana. Ni kwa vile vijana wa karne ya sasa hata mazingaombe wao hudhani ni uchawi, kumbe ni sanaa tu, anasema Maalim Shafii The Don. Kuna binti mmoja yeye alikuwa ni mwenye kutokwa na damu ya hedhi mfululizo kwa muda wa miaka 25 tangu balehe yake. Yeye na nduguze wamezunguka kote hata kwenye maombi bila mafanikio. Siku moja akiwa kwenye usafiri wa umma jijini Dar es Salaam, aliamua kujitangaza kwenye chombo hicho ili abiria wote wasikie na mwenye kumsaidia amsaidie. Naye alisema maneno haya: jamani, mwenzenu nateseka, sio kwa kukosa pesa bali ni kwa kukosa utulivu. Hapa mlionapo nina blidi isiyosimama kwa miaka 25 sasa. Naumia sana. Okeni, nimekuwa kiumbe wa ajabu. Naomba mwenye kujua dawa ya hili anisaidie. Mzee mmoja akasema, wewe unaojua uchawi wa kupaa? Binti akajibu, hapana, siujui. Mzee akamweleza kuwa uchawi wa kupaa unaweza kukufanya uone tatizo lilipoanzia na jinsi ya kulitatua. Fungua macho yako uone visivyoonekana. Binti aliposhuka katika gari, akilini mwake ikawapo dhana moja tu, kuwa uchawi wa kupaa ndio itakuwa njia ya kumfikisha kwenye kilele cha tatizo lake, kwa maana ya kupata suluhu.
Maalim hakueleza simulizi ya binti huyo mwishoni ilikuwaje, bali anakutaka urejee darasani na sasa ujiandae kujifunza jinsi ya kuruka angani. Yawezekana unapata mgaga siku kuamini, ila ni vile hujui yafanyikayo gizani. Turudi darasani. Unawezaje kupaa usiku?
Welcome.
Maalim Shafii the Don anasema kwanza weka nia ya kupaa hewani, kisha shirikiana na mtaalamu kama Maalim Shafii kuandika tarasimu husika. Halafu changanya matone ya damu mbili tofauti kutoka kwa mpanda farasi, na haijalishi farasi aina gani, ili mradi ni farasi. Kisha chukua tone la damu ya farasi kutoka katika mguu wa kwato ya kulia. Uchoraji wa tarasimu, tumia unyoya wa kuku. Ifunge tarasimu yako pamoja na manyoya ya kuku. Tarasimu yenyewe iwe ya duara dogo kama nukta. Kwenye pembe za pembe nne kuwe na mduara pia. Ifuate pembe nne tena, kisha duara moja kuzunguka pembe nne, maduara madogo madogo kuzunguka duara kubwa, kisha duara kubwa kabisa. Inashauriwa usifanye bila kuwa na mtaalamu. Usifanye ili kuwafanyia watu baya, maana utakuwa ni mchawi kama walivyo wachawi. Wanafunzi wa nchi ya Marekani na mataifa barani Ulaya wanafanya aina hii ya kupaa angani kama sanaa na kuburudisha watu. Kitabu cha Harry Potter kinaeleza uchawi wa aina hii, lakini ni katika njia ya kisanaa na burudani, kwani ukiwa angani utaona vitu ambavyo haujawahi kuviona. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Wakati wote walikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.